Kwa majina anaitwa Morgan Isidori, ni afisa msimamizi wa kodi Mamlaka ya Mapato. Leo tutazungumzia kuhusu umuhimu wa matumizi ya mashine za kielektroniki za kutolea risiti, ambapo kwa sasa hivi serikali imekuwa ikihimiza sana wafanyabiashara kujikita kwenye matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki. Labda tujiulize, mashine hizi ni nini? Mashine hizi ni chombo ambacho kinatumika kwenye kutunza kumbukumbu za biashara, ambapo mfanyabiashara anapokuwa anauza bidhaa yake atakuwa anatoa risiti kwa fedha ambazo ameipokea, na kwa kufanya hivyo anapotoa risiti mara kwa mara, maanake ni kwamba mashine ile itamwezesha kuweza kutunza kumbukumbu za biashara. Nikisema kumbukumbu za, nikimaanisha kumbukumbu za mauzo. Kwa hiyo mfanyabiashara anapokuja kukadiriwa kodi, kwa sababu ukadiriaji wa kodi unazingatia zaidi mauzo anayofanya mfanyabiashara ambayo anayafanya. Kwa hiyo kipindi cha makadirio ya kodi, mfanyabiashara huyu atakuwa halazimiki tena kufika na kuhojiwa kwamba kwa kipindi husika umeuza shilingi ngapi au mauzo yako ni kiasi gani. Kwa hiyo mkadiriaji wa kodi ataingia kwenye mifumo, atavuta mauzo ya mteja kwa kutumia tini yake, basi ataweza kupata taswira nzima ya mauzo ambayo yule mfanyabiashara ameyafanya kwa kipindi husika. Hivyo basi kuweza kumtengenezea kodi ambayo inaendana na mauzo ambayo ameyafanya. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, tunajaribu kuwahamasisha na kuwakumbusha wafanyabiashara na wajasiriamali kwamba matumizi ya mashine za kielektroniki ni swala mtambuka na ndio muono wa serikali kwa sasa. Kwa hiyo faida zake ni kama ifuatavyo. Mashine hii kwanza kabisa inamsaidia mfanyabiashara kutekeleza wajibu wake wa kutunza kumbukumbu za biashara. Swala la utunzaji wa kumbukumbu za biashara ni wajibu wa mfanyabiashara. Kwa hiyo kwa kutumia mashine ile, basi mfanyabiashara huyu anakuwa ametekeleza wajibu wake wa sheria wa kutunza kumbukumbu za biashara. Vile vile anakadiriwa kodi inayoendana na mauzo ambayo ameyafanya. Kwa hiyo hili linatusaidia kupunguza mapingamizi ya kodi ambayo tulikuwa tunayapata hapo awali. Kwa mfanyabiashara anapokuwa ameitumia vyema ile mashine, alafu akaweza kupata rekodi sahihi za biashara yake, basi anakwenda kukadiriwa kodi yenye kuendana na mzunguko wa biashara ambao ameufanya. Kwa hiyo inatusaidia sisi kwa upande wetu kwa mamlaka ya mapato kuweza kumkadiria mfanyabiashara kodi ambayo inaendana na mauzo ambayo ameyafanya, lakini pia kwa mfanyabiashara inamrahisishia kuweza kujua kwamba leo katika biashara yangu zimetoka risiti kadhaa, nimeuza kiasi kadhaa. Kwa hiyo hata yule kijana ambaye amemwacha pale dukani kwake inakuwa ni rahisi kuweza kujua kwamba utaratibu mzima wa biashara katika kipindi kile cha siku husika au mwezi husika kimeendaje. Kwa hiyo kuweza pia kupunguza ile hali ya udanganyifu na ukwepaji wa kodi. Kwa sasa mfanyabiashara yoyote ambaye anakuwa na mauzo ghafi ambayo yanaanzia shilingi milioni 11 kwa mwaka na kuendelea, sio faida, nimezungumzia mauzo ghafi, mauzo kabla ya kuondoa gharama yoyote ya uendeshaji, yanayoanzia shilingi milioni 11 na kuendelea, basi sheria inamtaka kununua na kutumia mashine ya kielektroniki. Kwa hiyo kwa hili tunataka wafanyabiashara wazinunue na wazitumie na wasisubiri kukumbushwa mara kwa mara au kufika hatua ya kukinzana na mamlaka za serikali katika swala zima la matumizi ya mashine hizi. Mamlaka ya Mapato tunawakaribisha wafanyabiashara na vile vile tunaendelea kuwaelimisha kwamba matumizi ya mashine za kielektroniki ni swala la tunasema ni utaratibu wa kawaida katika kumsaidia mfanyabiashara kuweza kutunza kumbukumbu za biashara yake. Kwa hiyo tunaendelea kuwahimiza na kuwakumbusha kwamba wajitahidi kuzitumia ili waweze kukuza dhana ya ulipaji kodi wa hiari pamoja na kukadiriwa kodi ambayo inaendana na mauzo ambayo wanayafanya. Sasa endapo mfanyabiashara atakuwa ameshindwa kutekeleza wajibu wake wa kununua na kuitumia hii mashine, basi zipo adhabu ambazo sheria imeziainisha kwa mtu ambaye aidha kwanza kabisa ameshindwa kununua na kuitumia hiyo mashine, au anayo mashine lakini haitumii, au ametoa risiti ambayo haiendani na kiasi cha fedha ambacho amekipokea, au ametoa risiti ya uongo. Basi sheria imeainisha kwamba mfanyabiashara wa namna hii atozwe adhabu ya kiwango cha chini kisichopungua milioni 3 au kiwango cha juu kisichozidi milioni 4,500,000 au kifungo cha miaka 3 au vyote kwa pamoja, kulingana na dhamira ya mtendaji wa kosa. Kwa hiyo hivyo ndio vilivyoainishwa kwa mujibu wa sheria kwa muuzaji.
Kwa upande wa mnunuzi pia, mimi mnunuzi nimekwenda kununua bidhaa lakini sikudai risiti, au nimedai risiti alafu muuzaji ameninyima, alafu mimi kama mnunuzi sikutoa taarifa kwenye kituo cha TRA kilichokuwa karibu na mimi, basi mimi kama mnunuzi pia nimewekewa adhabu yangu. Kiwango cha chini hakipungui 30,000, kiwango cha juu hakitakiwi kuzidi shilingi 1,500,000. Hizi adhabu zimewekwa kwa lengo la kuwakumbusha kwa pande zote mbili, mnunuzi na muuzaji, kutekeleza wajibu ili kuweza kufanya biashara katika mazingira rafiki zaidi. Lakini pia na kwa upande wa huyu mfanyabiashara ambaye amenunua mashine, sheria imempa fursa ya kurejeshewa gharama za mashine. Anarejeshewa vipi sasa? Kwa yule mfanyabiashara ambaye anatengeneza hesabu, basi kama amenunua mashine ndani ya kipindi cha mwaka aliponunua mashine, basi anatakiwa ampe taarifa mkadiriaji wa kodi aliyekuwa karibu na eneo lake kwa kuandika barua kwamba bwana, nimenunua mashine, ili makadirio ya kodi ya kipindi husika yahamishiwe kwenye gharama za kununua mashine. Let's say mfanyabiashara amekadiriwa kodi ya shilingi 700,000, lakini mwaka huu amenunua mashine shilingi 590,000. Basi makadirio ya kodi ya 700,000 mteja huyu hatalazimika kuyalipa. Mathalani atakwenda kutoa taarifa, basi ile gharama ya 700,000 itahamishiwa kwenye gharama ya kununua mashine. Kwa hiyo tutaangalia kinachobaki pale. Ukichukua hiyo 700,000 ukaondoa shilingi 590,000 inabaki shilingi ngapi? 190,000, si ndio? Kwa hiyo hiyo 190,000 tutamwambia ndio alipe kodi. Kwa hiyo ina maana kwamba serikali inamsaidia mfanyabiashara kuipata mashine kwa kununua mwenyewe, alafu baadaye makadirio ya kodi yanahamishiwa kwenye gharama ya kununua mashine. Rai yangu ni kuendelea kuwahamasisha na kuwakumbusha kwamba swala la ulipaji wa kodi ni swala la tunasema ni swala la kizalendo, ni swala la kizalendo. Kwa hiyo kodi zetu tunazolipa mimi na wewe ndio zinakwenda kujenga nchi yetu, zinakwenda kulipa mishahara wafanyakazi wa serikali, zinakwenda kununua madawa ya hospitalini, zinakwenda kujenga miundombinu kama tunavyoona hapa nyuma, zinakwenda kuhamasisha shughuli mbalimbali za serikali. Basi tuunganishe nguvu kwa upande wetu sisi kama mamlaka ya mapato na wewe kama mfanyabiashara kuhakikisha unatekeleza wajibu wako ili kuhakikisha serikali inaweza kufikia malengo yake ambayo yametarajiwa. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.